Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na ile yetu pendwa wa Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 674 313. Mimi ni msimuliaji wako Rahma binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743 217 523. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Maisha ya mtoto Isaac yanapitia katika vikwazo vinavyohatarisha hata maisha yake. Ikijulikana kwamba ameuawa, anachukuliwa na mtu asiojulikana mwenye asili ya kizungu na kupelekwa katika jumba moja la kifahari. Mtu yule anatoka na kuondoka zake. Je, ni wapi kule alipopelekwa na mtu yule ni nani? Twende pamoja kupata majibu ya maswali haya. Na hii ni hatua ya 15. Ndani ya jumba lile. Ndani ya jumba lile, katika chumba kimoja kilichokuwa na mandhari ya hospitali. Kwa ndani, katika kitanda alilala mtoto Isaac. Pembeni ya kitanda kile alikuwepo daktari ambaye alikuwepo kumshangaa yule mtoto. Ni baada ya kugundua kuwa yupo hai, wakati alishazoea kuletewa watoto wafu. Ila hakutaka kufuatilia sana jambo lile, kwani hiyo haikuwa kazi yake. Kazi yake ni kumpasua mtoto yule, kumweka madawa na kumshona. Akaamua kumpiga kaputi. Na baada ya kumpiga kaputi, akampasua na kupanga pakti kadhaa za madawa ya kulevya, akamshona. Baada ya kazi ile kukamilika, akampigia simu yule mzungu ambaye aliwasili akiongozana na Toyota yenye bodi na wamama kadhaa wakiwa wamekaa kwenye gari ile iliyopangwa kimsiba. Wakashusha jeneza na vijana kadhaa wakaingia nalo ndani. Wakamuingiza Isaac ndani ya jeneza lile. Puani akawekewa pamba. Wakamuingiza ndani ya gari na gari kutoka. Ilionekana ni kama msafara wa msiba. Wakaelekea mpaka airport ambapo maiti ile haikukaguliwa, ikapandishwa kwenye ndege ikiwa ndani ya jeneza lake tayari kusafirishwa. Kwenye ndege walipanda wamama kadhaa wa kizungu. Ndege ikapaa na kuiacha ardhi ya Tanzania. Wakati Isaac akiwa ndani ya ndege, upande wa pili Zidukei aliendelea kufuatilia nyendo za Binei na Mwalimu Gibson. Sasa walilewa na kwenda kuchukua chumba. Wakati wakiwa chumbani, ilimbidi Mwalimu Gibson aingie bafuni kuoga. Ni wakati huo akiwa bafuni, ghafla mlango ukagongwa. Binei akijua pengine ni mhudumu, akajinyanyua akiwa na kaupande cha kanga. Aliumbika kwa kweli, hasa huko nyuma. Akausogelea mlango kuufungua. Ile kaufungua tu, hata kabla hajamuona wa nje, Zidu akaingia na kumkamata mdomo kwa mkono mmoja, mkono mwingine akamchoma nao kisu. Alipohakikisha amekata roho, akamwachia kwa kumshusha taratibu kukwepa kishindo. Baada ya hapo akaufunga mlango kwa ndani, akalirukia dirisha na kutoka haraka sana. Akaenda kuufunga kwa nje. Muda ule ule akapiga simu polisi kama raia mwema.
Mwalimu Gibson alipotoka bafuni, ghafla alipigwa na butwaa kwa kile alichokiona. Kwa sekunde kadhaa akabaki kiganda kama sanamu, akiushangaa mwili ule kama ndo anauona kwa mara ya kwanza. Ghafla akazinduka na kukimbilia pasina kujielewa. Akakigusa kile kisu kwa mshtuko, pasina kujua anaacha alama zake za vidole. Akawa akiita kwa nguvu, "Mpenzi! Mpenzi! Mpenzi!" Machozi yakimtoka. Ghafla akasikia hodi nje. Hapo ndipo aliposhtuka. Hapo ndipo alipoiona hatari iliyokuwa mbele yake, ambayo hapo awali hakuiona. Kwa vyovyote vile alijua Binei atakuwa kajiua. Lakini kwa nini afanye hivyo? Kwa nini amuweke katika hatari kubwa kiasi hicho? Kwa nini? Nimekwisha mimi. Akajikuta akijilaumu akisahau majuto ni mjukuu na majuto huja baada ya tatizo. Ghafla mlango ukavunjwa na maaskari wakiwa na mitutu sambamba na waandishi wa habari waloanza kwa kupiga picha chapchapu wakaingia. Mwalimu Gibson akawekwa chini ya ulinzi. Kaua mke wa waziri. Ilikuwa kesi ngumu ambapo kwake kuishindwa ilikuwa ni ngumu sana. Akatolewa chini ya ulinzi mkali mpaka ndani ya karandinga la polisi. Mwili wa Binei nao ukatolewa ukaingizwa kwenye ambulensi kwenda kufanyiwa uchunguzi. Katika wingi wa watu wale, Zidu pia alikuwepo, kama si yeye msababishi wa tukio lile. Awamu hii message alomtumia bosi wake ni angalia TV mida hii. Makubwa. Waziri Alexi alimwamini sana mke wake. Hakutaka kumwamini Zidu kwa swala lile. Wakati bado akiwa ofisini, ghafla mlio wa SMS ukaingia katika simu yake. Washa TV. Akastaajabu, ila hakubisha. Akashika remote baada ya kubonyeza swichi ukutani, akaiwasha TV. Kile alichokutana nacho hakuamini. Sura ya mke wake ilikuwa chini, kisu kifuani, ikisemekana kauawa hotelini. Ghafla simu zikaanza kuingia za kumpa pole, mojawapo ikiwa ni ya Mheshimiwa Max, rais wa nchi. Akapokea. Pole sana kwa msiba mheshimiwa. Ina maana kweli Mama Meli amekufa? Badala ya kujibu naye akamuuliza. Rais akajua huyu mtu hayupo sawa, akakata ile simu. Mheshimiwa Alexi akazima simu kabisa kukwepa usumbufu. Kumbukumbu zake zikarudi nyuma kidogo. Masaa kadhaa nyuma, Zidu alimpigia simu na jinsi alivyomjibu mpaka kumruhusu kuua, na kweli kaua. Ina maana kweli mke wake alikuwa msaliti? Anakumbuka kabisa Zidu alimpigia kwa mara ya kwanza, akamkatia, akapiga tena. Nilikwambia nikikukatia simu Zidu, nipo kwenye kikao. Najua mheshimiwa, ila dharura ni kwamba nikwambie sasa hivi utoe maamuzi nitekeleze muda huu. Akakumbuka Zidu alimwambia awashe data na kweli akawasha. Pale pale mheshimiwa akaiwasha simu yake kwa mara nyingine na kwenda upande wa gallery, akaanza kucheki picha alizotumiwa ambazo mara ya kwanza alizipuuzia. Akakumbuka hata alipompigia simu mkewe akamwambia ampe aongee na mwanae, akaongea naye. Huko hotelini, je, kaenda saa ngapi? Akuamini. Akampandia hewani. Simu ikaita pasina kupokelewa. Ghafla kiti kikawa cha moto, pakawa pakaliki tena. Akasimama na kutoka mule ofisini, akaingia ndani ya gari lake akaliwasha. Akaingia barabarani, akujua anaelekea wapi.
Je, aelekea hospitalini au nyumbani? Bado hakuwa na jibu sahihi. Bado hakuamini mawazo yake. Ilikuwa lazima aende nyumbani akahakikishe. Je, alipomwomba aongee na Mary naye akampa, ni Mary yupi? Hali ya sintofahamu ikazidi kuushambulia moyo wake. Mary na mdogo wake Agnes, baada ya mama yao kutoka, hawakuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kuwasha TV na kuanza kuangalia. Ile ndo ilikuwa starehe yao pekee iliyobakia. Wakati wakiendelea kuangalia, ghafla simu ya Mary ikaita. Mam anapiga. Mary akaongea akiipokea ile simu. Mama yake akampa maelekezo naye akafanya hivyo hivyo mpaka wakamaliza. Lakini sio vizuri hivyo dada mnavyofanya. Hivyo najua mama ni wapi yupo? Agnes alimuuliza dada yake baada ya Mary kumsimulia kila kitu. Kwa hiyo mimi ningefanyeje Egi? Ni kweli tabia ya mama mimi mwenyewe siriziki nayo. Kila mara anatoka hatujui ni wapi anapoelekea. Ghafla akanyamaza. Wote wakadua macho yao yakanata kwenye skrini katika TV waliokuwa wakiitazama. Mama! Wote wakaita kwa pamoja. Vilio vikatawala. Hata muungurumo wa gari la baba yao hawakulisikia. Ila Mheshimiwa Alex naye alishtuka kusikia vilio ndani ya nyumba yake. Hapo ndipo alipoamini mke wake ni maiti. Hapo ndipo alipoyaamini maneno ya Zidu. Akafungua mlango na kuingia ndani. Watoto wote wawili wakamkimbilia na kumkumbatia huku wakilia. Kwa mara ya kwanza familia ya Mheshimiwa Alex ikaingia katika majonzi. Huzuni, simansi ikatawala baina yao. Uwanja wa ndege Marekani. Ndege ile ilombeba Isaac ilitua katika uwanja wa ndege mdogo nchini Marekani. Mlango wa ndege ukafunguliwa na jeneza lililombeba Isaac likashushwa. Likapakiwa katika gari iliyokwisha andaliwa. Wamama na wakaka wale waliovaa nguo nyeusi wakasaidiana kupakia lile jeneza kwenye gari lile. Gari ile ikaondoka kutoka nje ya uwanja ule, wenyewe wakiimba mapambio ya msiba. Isaac mule ndani ya jeneza bado hakuwa na ufahamu wa chochote kilichokuwa kikiendelea. Dokta alimpiga nusu kaputi iliyomlevya moja kwa moja. Pembeni kabisa ya mji kwenye uwanja mkubwa wa makaburi, kaburi moja lilikuwa likimaliziwa kuchimbwa. Hili ndilo angezikwa Isaac baada ya kutolewa mzigo aliokuwa nao katika tumbo lake. Je, Isaac atazikwa hai? Vipi kuhusu Mheshimiwa Alex na familia yake? Mwalimu Gibson je? Kujua majibu ya maswali haya ni hapo kesho panapo majaliwa. Tukutane hapa hapa Simulizi Club kujua nini kiliendelea. Ndugu msikilizaji, usisahau kuachia maoni yako hapo chini. Kumbuka kuwa Simulizi Club ni chemchem ya burudani. Karibuni sana na asanteni sana.